Ni siku nyingine, Jumatatu nyingine tena, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa habari mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kama wewe haujasubscribe YouTube channel ya Rick Media, basi unapitwa na vingi sana, kwa sababu ukisubscribe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification kwa kile ambacho tunakuwa tumekiposti kupitia kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Lakini pia nikukumbushe, kwa upande kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Bwana, leo kwenye E-Trending ya Rick Media tuko na story ambayo inamhusu mkurugenzi wa lebo ya muziki ya WCB, namaanisha Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. I know you know kwamba Diamond Platnumz weekend iliyopita alikuwa na show nchini Malawi, na show hiyo ilikuwa inakwenda kwa jina la SandMusivFestival. Ni moja kati ya tamasha kubwa sana ambalo linafanyika kila mwaka nchini Malawi, na sasa hivi Diamond Platnumz ndiye ambaye alikuwa mtumbuizaji mkuu. Yani kulikuwa kuna wasanii wengine walikuwepo pia wana perform kama vile Master KG kutoka nchini Afrika Kusini, lakini kwa upande wa Tanzania tuliwakilishwa na Diamond Platnumz ambaye yeye ndio alikuwa mtumbuizaji mkuu. Yani wote walivyo perform yeye akaja kumalizia. Na kama ambavyo unafahamu, Diamond Platnumz sio mtu wa kuharibu show, lakini pia Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana barani Afrika. Hivyo kwa ile list ambayo ilikuwepo pale, basi moja kwa moja yeye ndo alikuwa mtumbuizaji mkuu, na wao wenyewe wamemtemu hivyo kwamba alikuwa mtumbuizaji mkuu katika tamasha hilo la SandMusivFestival. By the way, Diamond Platnumz alipaswa aperform Novemba 1 mwaka 2020, lakini kutokana na masuala mazima ya mvua Diamond Platnumz alishindwa kufanya hivyo. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz aliposti taarifa hiyo ambayo aliandika hivi, kama ulikuwa umepitwa na hili. Diamond Platnumz aliandika Malawi, unfortunately I couldn't perform last night because of the heavy rain, but tell everybody that Platnumz will be performing today at 1 p.m. at the Livingstone Beach for the Sand Fest. Maona? So hapa alikuwa anapa taarifa tu kwamba kwa bahati mbaya jana nilishindwa kuperform na kutokana na mvua kubwa kunyesha, lakini mwambie rafiki yako kwamba Simba ataperform tena. So jana ambayo ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, Diamond Platnumz alilipa kile ambacho alipaswa kukifanya tarehe 1 kwa kufanya bonge moja la show. By the way, as you know, Diamond Platnumz sio msanii ambaye utakuwa na mashaka naye kwenye show zake, yani show zake nyingi huwa anakalisha, yani show zake zote tuseme anakalisha kutokana na uwezo ambao yuko nao, lakini pia timu ambayo yuko nayo ya madensa, kuna combination fulani nzuri sana iliyopo kati yake na watu wake ambao anafanya nao kazi, kuanzia madancers, kuanzia watu wa drums. Na ukiangalia Diamond Platnumz jana alipiga kuwa ni live band alipiga na aliweza kuimba nao vizuri sana watu wa Malawi. Unajua kitu ambacho nilikuwa najiuliza sana ni kwamba wa Malawi wanaongea Kiswahili kweli vizuri? Nikawa na mashaka sana hilo, lakini Diamond Platnumz ameprove wrong, au sio? Na unaona kabisa watu wanaimba naye nyimbo zake, so unaona kabisa kwamba haongei lugha ya Kiswahili, lakini kupitia muziki wake Diamond Platnumz ameweza kukonga nyoyo za watu wa Malawi. Na nikujuze pia, kumuona Diamond Platnumz katika show hiyo ilikuwa inakulazimu kuwa na kwacha ya Malawi ni kama 25,000 ambayo ni sawa na zaidi ya shilingi 76,000 ya Kitanzania. Na ukiangalia vizuri kwenye hizi clip bwana, Diamond Platnumz amejaza kiukweli, so unaweza ukaona ni kwa namna gani Diamond Platnumz ame make money kupitia show hiyo ya SandMusivFestival. Of course sasa hivi ndio wasanii Kufungulia sasa kupiga show. Unajua kulikuwa kuna masuala mazima ya uchaguzi hapa na masuala ya uchaguzi yameisha na wasanii wengi walikuwa katika kampeni. So Diamond Platnumz ni kati ya wasanii ambao walikuwa kwenye kampeni kupitia mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameshinda kiti cha urais kwa mwaka 2020 2025. So sasa hivi wasanii ndio wameanza kutoka, na kama ambavyo naona Diamond Platnumz anakuwa mtu wa kwanza kupiga show nje ya nchi baada ya uchaguzi kupita. Lakini pia jana Harmonize ameachia amefanya listening party tuseme hivyo ya Ushamba Party ambayo ilifanyika kwenye headquarters za Konde Music Worldwide. By the way, ulikuwa ni fursa ambayo watu walikuwa nayo ya kusikiliza nyimbo mpya ya Harmonize na kwenda kwa jina la Ushamba, na soon itatoka. Kwa mujibu wa Harmonize, wimbo ulibidi utoke leo saa 4, lakini mpaka sasa hivi saa 5 ngoma haijatoka. Pengine mambo ya VPN kidogo yanamtia wasiwasi Harmonize kuachia ngoma yake. So kiufupi tu ndo hivyo, watu sasa hivi wameamua kurudi tena na kasi ile ile kwenye muziki, shows mbalimbali. Na kama unakumbuka juzi Sallam SK aliandika kuhusiana na kwamba jamani uchaguzi ushaisha, sisi tunaenda kwenye show, wenyewe wenzangu mnaenda wapi? Watu wengi wakawa wametafsiri hayo maneno kama vile ni dongo kwa Harmonize au dongo kwa wasanii wengine ambao hawana show. Na Diamond Platnumz baada ya kupiga show hiyo pia Diamond Platnumz anatarajia kutumbuiza nchini Sudani, Sudani ya Kusini. Diamond Platnumz anatarajia kutumbuiza huko katika moja ya tamasha ambalo litafanyika nchini humo. Na by the way, tamasha hilo litakuwa tarehe 25 na tarehe 26. Tamasha itakuwa ni la siku mbili, na taarifa hiyo Diamond Platnumz ameitoa kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo alikuwa ameposti video ya show yake ya jana ya huko nchini Malawi. So kupitia e-trending ya Rick Media, story kubwa ndio hizo za Diamond Platnumz kupiga show nchini Malawi, lakini pia Harmonize kutambulisha wimbo wake mpya Ushamba, wimbo ambao unaonekana kuwa na vijembe kwa wakongwe wake, kwa sababu kuna maneno ambayo ameyaimba humo ndani Harmonize. Kiukweli kabisa ukiyasikiliza na ukiyatafsiri unaona kabisa kwamba hili ni dongo kwa mtu fulani, na amezungumza vitu fulani sana, vitu vingi sana kupitia ngoma hiyo ya Ushamba. So tunaisubiria pia kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuisikiliza au kutazama video yake, soon as possible Harmonize atachia video pamoja na audio ya ngoma hiyo ya Ushamba. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania ambao wao wana simu yao mpya kabisa sasa hivi inaitwa Tecno Spark 5 Pro, simu mpya yenye storage ya kutosha, storage ina zaidi ya GB 64, so unaweza kutunza kila kitu chako ambacho unakitaka humo, mafile, movie, bila kuhofia swala zima la kujaa kwa simu yako. Bwana, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Unaweza kutucheki huko pia kwa ajili ya kupiga mastori, lakini pia kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, I'm out.
I love you so much. See you next time.